Wa kubadili nyakati zilizopangwa juu ya maisha yako. Jambo la pili linaloweza kubadili nyakati ni maarifa. Maarifa yanao uwezo wa kubadili nyakati zilizopangwa juu yako. Nataka nizungumze habari ya wana wa Israeli ambao Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba watakaa miaka 400 katika utumwa, lakini wakatoka katika utumwa miaka 430. Mpango wa Mungu, wakati wa Mungu ulikuwa miaka 400, lakini kuja kutoka ilikuwa miaka 430. Fungua pamoja na mimi sasa kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 15 na mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Mwanzo 15:13. Watateswa miaka 400, na katika miaka hii 400 ikisha kamilika watatoka katika nchi hiyo na utajiri mwingi. Haleluya! Ndivyo Mungu alivyosema, miaka 400. Lakini wana wa Israeli walitoka Misri na miaka mingapi? Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 40, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa miaka 430. Naona hapo miaka 430 ndo wanatoka utumwani, ingawaje Mungu alitaka watoke miaka 400. Nisikize vizuri, huenda taabu ulio nayo ilipaswa kuwa imeisha, huenda shida ulio nayo ilipaswa kuwa umeondoka, ubachela ulio nao, usingo ulio nao, kasimu kako single indeed, hakuna mtu anakutumia hata message, yani hakuna hata mtu. Watu wako bilioni 8 duniani, hakuna hata mtu unayemiliki kihisia. You have nobody, uko tu single, singleness, singeli, peke yako, hauna mtu. Kwa nini? Kwa sababu huenda majira ya usingo wako yalikuwa yameisha. Maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli miaka 400.